Karibuni katika chaneli yangu ya Dr. Saddam Kenya. Katika video iliyopita niliahidi kutengeza video kuhusiana na matibabu ama madawa ambayo waweza tumia in case utajihisi uko na hizi symptoms zinazohusiana na COVID-19. Naamini most of you mnajua symptoms ambazo COVID-19 inakuja nazo. Kama hujui, kitu cha kwanza ni kuwa COVID-19 ina symptoms ama dalili ambazo ziko karibu sawa na mafua ya kawaida. Kama ushashikwa na mafua, sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunashikwa na mafua sana, na mara kwa mara tulikuwa hata tupewi dawa na tulikuwa tunang'ang'ana tukapona. So zile symptoms za COVID-19 nyingi ziko sawia na zile za mafua. COVID-19 in reality ni kama mafua tu ya kawaida. Nitajaribu kuzungumzia zile symptoms kwa juu juu so that wale ambao hawazijui at least waweze kuelewa tunazungumzia kitu kipi. Symptom ya kwanza ambayo utapata wakati uko na virusi vya COVID-19, na tukisema virusi inaonekana jina la kutisha, lakini kuna virusi vingi sana ambavyo watu mnakumbana navyo ambavyo hata vingine hamvijui. Symptom ya kwanza ambayo mtapata ukiwa na COVID-19 ama ukiwa na hiki kirusi cha COVID-19 huwa ni sore throat. Utasikia kama una kidonda kwenye koo, na mara nyingi huwa inatokea kama siku moja hivi kabla uanze kuhisi zile symptoms kabisa ama zile dalili nzito ambazo zinafuata. Ile sore throat itatokea siku ya kwanza, itatokea kama asubuhi, kufikia jioni labda itakuwa imeisha yenyewe ama itabaki vile vile. Baada ya hiyo sore throat, kitu ambacho kitafuata utajisikia mwili umechoka, utaanza kusikia body aches, utasikia mwili umechoka, utaanza kusikia body aches, joto la mwili huwa litapanda, utasikia kama mwili unaungua. Ukiwa ndani ya nyumba wasikia, ama ukiwa umejifunika blanketi for example, unasikia joto linapanda kwa mwili sana. Ukijifungua hivi labda ukiwasha AC ama fan, wasikia ile baridi kidogo comfort, lakini kidogo wasikia tena baridi ni kwa kali sana. Ile ni dalili moja kubwa ya fever. Kitu kingine ambacho utahisi sana, nimezungumzia kuhusu mwili kukuuma. Mwili kuuma huwa ni dalili pia ya magonjwa mengine, for example typhoid huwa inakuja na hiyo dalili ya mwili kuuma. So hiyo ni dalili ambayo iko general, lakini ukiwa nayo katika hii scenario, umekuwa na sore throat, mwili unauma, una fever, kikohozi pia, you feel uko na dry cough, yeah? Unakohoa lakini ukohoi kikohozi makamasi ama nini, ni a cough ambayo iko dry. So ile cough itaanza pia probably hiyo siku ya kwanza ama siku ya pili, na ni dry cough ambayo iko consistent. Unlike common cold ya kawaida, hii dry cough ya COVID-19 ni cough ambayo iko consistent, inajirudia, yani wasikia kama una kitu kimekwama, una kama kidonda kinachoma kwenye koo. So hiyo ni symptom ambayo pia iko common sana utaisikia. Kitu cha tatu ambacho kiko common sana na COVID-19, ambayo samahani kidogo nimesahau zile order za number. Kitu cha tatu ambacho kiko common sana na COVID-19 ni utaanza kusikia ugumu kupumua, lakini hii symptom inategemea na watu. Kuna watu wengine wanapata hii symptom, kuna watu wengine hawapati kabisa. In fact katika hizi symptoms kuna watu ambao watasikia tu kikohozi, anakohoa mara moja mbili ishaisha, na kuna mtu mwingine atakuwa na hizi symptoms mpaka penye nimefika hapa kwa kukohoa, kwa kifua kubana, wasikia kama kifua kinabana. Mara nyingi watu wengi ambao wamepatana na hii symptom huwa sio kwa muda mrefu, utasikia hiyo symptom inakuja ikipotea, inakuja ikipotea. So hiyo ni symptom mojawapo ya zile za COVID-19, na pia ni symptom ambayo pia iko common sana na magonjwa kama pneumonia. So utasikia hiyo symptom kifua ni kama kinabana. Then the other symptoms ni kusikia kama koho, makamasi yamejaa kwenye kifua. Hiyo pia ni common kwa watu wengine wanapata hiyo symptom. So hizo ni symptoms ambazo ziko general sana kwa wale ambao hamkuwa mnajua kuhusiana na dalili. Nikisema symptom namaanisha dalili za COVID-19. Hizo ni baadhi ya dalili ambazo unapata, huwa zinakuja zikifuatana vile. So katika hii video nilikuwa nimesema nitafocus sana katika madawa ya kawaida. I'm not talking of mitishamba. Yeah? I don't advise, mimi personally I don't advise for any person kutumia mitishamba because you don't know what is in the mitishamba. Mimi personally nitajaribu ku advise ambazo kwa madawa ambayo yatasaidia ku ail Hizi symptoms. Most viral diseases ama magonjwa mengi ambayo yanasababishwa na virusi huwa hayana tiba ya direct, yeah? Huwa tuna focus katika kulimit zile symptoms ambazo zinatokana na huu ugonjwa. So katika madawa ambayo unaweza tumia in case utajihisi na una dalili za COVID-19 na pia mafua tu ya kawaida, unahitaji categories tatu za madawa. Cha kwanza katika zile symptoms tumeongelea masuala ya fever na kuumwa kwa mwili. So kama uko na fever na unaumwa na mwili, the first category ya dawa ama kundi la kwanza la dawa ambalo unahitaji ni painkillers. Na the most suitable painkiller ambao unaweza kuadvise, ambao nyingi haina side effect sana kwa watu wengi, ni paracetamol ambao kwa jina lingine inaitwa Panadol. Paracetamol itasaidia katika kulimit maumivu na kujaribu kustabilize ile fever so that isiwe extreme vile. So utahitaji Panadol full dose ama paracetamol PCM, yeah. Number 2, utahitaji dawa katika hii kategoria ya pili, antihistamine. Antihistamines ni kategoria ya madawa ambayo zinaenda kublock kuna vitu vinaitwa receptors katika cells za mwili wako ambazo huwa zina bind na chemical kwa mwili wako inaitwa histamines. Hizi histamines huwa zinasaidia katika kustimulate immune system yako na kucoordinate different processes ambazo zitasaidia mfumo wako wa mwili wa kinga kupigana na hiki kirusi na kuweza kueliminate hiyo virus. However, katika hiyo process ya kueliminate hiyo virus, hizi histamine huwa zinakuwa na side effects nyingi sana kama kushindwa kupumua, wasikia kama umechoka, wasikia macho kama yako dry. So hizi histamines huwa zinakuwa na hiyo side effect. So unahitaji dawa ambayo itasaidia katika kulimit hiyo effect kabisa. Most of the drugs ambazo zipo, the most common naweza kuadvise sana ni Piriton, because Piriton ni dawa ambayo inapatikana kirahisi na katika hospitali nyingi. So ukiwa na Piriton full dose itakusaidia. So tumezungumzia kundi la kwanza paracetamol, that is Panadol, la pili ni Piriton. Then hii ya tatu, which is important kwa watu wengine na kwa watu wengine sio important sana, but I would advise uwe nayo na itasaidia sana katika ile sore throat ambayo utakuwa umedevelop na pia sometimes ile body ache. Hii ya tatu ni antibiotic, na si antibiotic yote. Nita advise sana utumie zile, kuna category ya antibiotics zaitwa beta lactam ambazo ni basic sana. The most simple example naweza kwambia utafute ni Amoxil. Amoxil ni antibiotic ambayo inapatikana katika most chemists, duka nyingi za dawa, na ni rahisi sana kuipata. So ukiwa na hizi category tatu za madawa, number one, paracetamol, that is Panadol. Number two, Piriton, which is an antihistamine. Number three, Amoxil, which is an antibiotic. Itaweza kusaidia katika kumanage zile symptoms za COVID-19 ama za yale mafua ambayo utakuwa unahisi. Haya madawa mara nyingi ndo yale ambayo utapewa katika, hata ukichukuliwa leo ukiwa na huu ugonjwa ukipelekwa quarantine, ndo madawa mengi ambayo utapewa, because it is known, for example most viruses, na nikizungumzia hilo swala la antibiotic sana sana, most viruses ama virusi vingi huwa vina interfere na kinga ya mwili wako. So viki interfere na kinga ya mwili wako, inakuwa rahisi bacterial infections ama bakteria nyingi kusababisha magonjwa mengine. That's why pia katika the first symptoms ambazo utakuwa nazo ni ile sore throat. So ukimeza ile Amoxil pia itasaidia katika kueliminate ile sore throat. Advice nyingine naweza peana, hizi dawa ukichukua hakikisha unachukua full dose. Amoxil dose yake full ni ya siku 5 ama siku 7 depending na mtu. So ukiwa na hizi dawa utaanza kupata nafuu baada ya kama siku 2 3, inategemea na mtu. Kuna watu wengine watapata nafuu hata na siku ya kwanza, kuna watu wengine watapata nafuu baada ya siku 2, baada ya siku 3. Kitu kingine ambacho kiko unique sana na COVID-19 ama coronavirus ni kuwa unlike mafua ya kawaida ambao ukimeza hizi dawa symptoms zinaisha kabisa, coronavirus ukimeza hizi dawa ukishamaliza dozi yako utapata bado uko na recurrent cough. Ni cough nyingine ambayo iko dry sana, wasikia kama kitu ghafla tu, wasikia kama kitu kinachoma kwenye koo pale.
Na utakohoa, utakohoa, utakohoa continuously, afu itaisha tena. After some time utasikia vile. Mara kwanza kwanza itakuwa kero sana, kwa sababu unajipata unakohoa karibu kila wakati, lakini based on experience, the best way kukabili situation kama ile ni huwa itaisha yenyewe. You don't need to worry ama kupanic kivyovyote, inaisha yenyewe. You just have to relax. Siku ya kwanza itakuwa kero, siku ya pili itaanza kupungua, ya tatu itaisha. So hiyo isikutatize sana. However, ukijipata katika situation ambayo iko recurrent na inajirudia sana, weza tafuta cough syrup. Kuna cough syrups nyingi sana ambao weza pata katika duka la dawa ambao zaweza kusaidia kuhusiana na hilo swala la kukohoa continuously. Jambo la mwisho, hizi dawa ambazo nimezizungumzia ama hii medication ambayo nimezungumzia sio dawa ya COVID-19 wala haitibu coronavirus. Nimesema hapo mwanzo kuwa most viruses ama virusi vingi huwa havina dawa ambayo zinakabili hivyo virusi direct. Nyingi ambazo tunatumia ama medication ambayo tunafanya nyingi huwa ni kujaribu kulimit zile side effects ambazo zinatokana na viral infections. Kitu kingine ambacho nimesahau kuzungumzia kuhusiana na hizi medication ni kuwa COVID-19 ama coronavirus ina affect sana watu ambao wako na underlying diseases. Kama uko na ugonjwa, for example, diabetes, uko na hypertension, then ukijihisi uko na symptoms za COVID-19, ni bora sana uende hospitalini because COVID-19 inaua watu wengi sana ambao wako katika ile category. Ukiwa mgonjwa, uko na diabetes na nini, ni rahisi sana kufa kutokana na huu ugonjwa. So ukijihisi uko na diabetes, uko na hypertension na magonjwa mengine ya moyo, then I advise usitumie hizi dawa, nenda hospitalini, you'll get the best medication ukiwa kule. Jambo la mwisho ambalo ni important sana, na hii ni important sana especially ukijihisi uko na hizi symptoms za COVID-19, hakikisha unatulia nyumbani because hutaki kuwa wewe unapita mahali ukisambazia watu ugonjwa. Ukiwa na ugonjwa wote, hata kama si COVID-19, the best advice huwa ni unatulia nyumbani. Tulia nyumbani, pumzika. Haya madawa waweza tuma mtu akakuchukulia, lakini the most important thing, tulia nyumbani, maintain sanitation kabisa, nawa mikono, fanya usafi, yeah, vaa mask yako. Very important. Tulia nyumbani, that is something ambao I can repeat na ni vizuri sana. Ni ukijihisi kuna hizi symptoms, tulia nyumbani, yeah, maintain usafi na kila kitu, na baada ya kama siku 2, 3, 4, 5 utaanza kupata nafuu na utapona. So nadhani nimejaribu kuwa brief kidogo, nimejaribu kueleza everything kuhusiana na medication ya COVID, ya hizo symptoms, madawa ambayo waweza tumia. So nashukuru nyote mliona hii video na thank you guys for watching hii video, na kumbuka kulike hii video, kushare na kusubscribe. Kumbuka kusubscribe sana because ningependa kuongeza subscribers. Saizi nina subscribers karibu 1600, 1700. So let's meet katika next video.